Guys, thank you very much for keeping it Number One TV. Kumbuka this Hustle Mtaani, your number one show on Number One TV, in your number one nation and of course in your number one continent, that is Africa, au sio? Na kama kawaida we represent 254 to the world, na leo tuko hapa mjini Kanduyi along Kanduyi Bungoma Highway. Tuko mahali kunaitwa Pizza Champ na tutakuwa tunapiga story na wasee wakulu hapo, watakuwa wanatueleza all about pizza, the preparation and everything mpaka ifikie to the final product. Welcome. Basi kama rais alivyosema, kazi ni kazi, na leo tuko hapa mjini Kanduyi, tumekuja tunapiga story na jamaa mmoja ambaye anatueleza tu mambo kuhusiana na pizza. So karibu sana, tuko hapa ndani ya Pizza Champ na tutakuwa tunakueleza many more about pizza. So brother, karibu ndani ya Number One TV. This is Hustle Mtaani, kipindi number one ndani ya Number One TV in your number one nation, that is Kenya. So labda utueleze tu majina yako, unaitwa nani na unafanya kazi gani hapa Kanduyi?
Mi ni Shen, mi ni chef. Mi nashughulika na kupika pizza.
So wewe kama chef unapika tu pizza peke yake ama kuna tena other foods zenye unashughulikia pia?
Okay, hapa Pizza Champ tuko na hiyo pizza, tuko na burgers, tuko na fries, tuko na chicken wings, na tuko na fried chicken. Na kwa beverages tuko na soda at the moment. Yeah.
Unaweza tuambia the difference between hiyo umesema ni pizza na burgers. Unaweza tuambia labda the difference between the two?
Pizza is flatbread that has toppings on the top with cheese. For burger is like a bun with some veggies and Vienna steak. Or most people call them burgers. Burger or beef patties. Yeah.
So how long have you been in this business ya umesema ni chef? Si tunawaitaga wapishi tu kawaida normally.
Yeah, kwa Kiingereza ni chef. Na hii kazi ya upishi nimefanya for like 5, 6 years. Yeah.
What's the difference between you as a professional chef na yule mwenye anapika kwa kibanda tu pale nje?
The difference is the level of professionalism. Yes, they are professional, but they have their own level. And for us, we are also on a different level. That's, I think, how I can put it.
Okay.
Yeah.
So before mtu atengeneze pizza, ni which ingredients utahitajika kuwa nazo ama zile viungo ambazo unahitajika ili upike pizza?
Kwanza inategemea unatengeneza pizza type gani. Sasa kwa mfano unatengeneza chicken barbecue, hiyo utakuwa na hiyo barbecue sauce kwanza, utakuwa na chicken, utakuwa na onions, utakuwa na cheese. Then for us tuko na our special marinade yenye tunaweka kwa hiyo kuku. Then we have the dough, una mix na salt, sugar and yeast.
So umesema pizza iko na different ni flavors ama ni types. Unaweza tuambia these like a few types of pizza juu si tunajua tu ni pizza tu, si we don't know, wananchi wa kawaida labda kama mimi hatujui hizi types. Maybe mi nitakuja hapa nikwambie tu nataka pizza, kwanza kuniuliza which type ama which flavor nishindwe, ai, what are these sasa?
For pizza, kwanza inakuwa classified into two. Kuna ya chicken na kuna ya beef. Then from there sasa ndo tunaanza kuwa na inakuwa more tuna dig deeper kidogo. Sasa tunakuwa na chicken mushroom, tunakuwa na chicken barbecue, chicken sweet and sour, chicken Mexican, unaweza peri peri chicken iko, tikka iko. So ina depend on what you want. If you want Beef, maybe you want iko na pilipili, tuta suggest maybe tikka, peri peri, Mexican. Yeah.
So nimesikia umesema chicken, umetaja aina tofauti, nimesikia sijui peri peri, sijui mushroom. Like what makes this difference? Like ni kuku tofauti, ni kuna kuku ya kienyeji na ile broiler, ama what makes the difference between hizi chicken flavors?
Okay, flavors inavaa chicken ni the same, but what tunaimix nayo before tuweke kwa pizza ndo inafanya inakuwa ina vary, inakuwa different. Yeah, for instance, initially nilikuwa nimesema kuna chicken barbecue. So hiyo tunaweka barbecue sauce na our special marinade. Then we have kama tikka pia, na tunaweka tikka sauce and some spices pia ndani. Yeah. So ukitaka pia kama ni chicken unataka ya pilipili, tunaweka pilipili. Yeah.
So like this pizza business, mimi nikiwa kama mi naweza ipika kwa nyumba ama kuna zile ingredients na requirements zenye lazima ikue kwa place kama hii tu, lazima huwezi pika kwa nyumba?
You can, but if you have the knowledge. If you know what you're doing, if you know what you are preparing, then you can make it.
So guys, tuko hapa Pizza Champ, tunaendelea kupiga story na jamaa mmoja hapa ambaye ametuambia he is a chef here. Hao wanashughulika na pizza, bajias, ametuambia wako na drinks hapa. If uko hapa Kanduyi, unasikianga pizza unafikiria iko town maybe Nairobi peke yake, we got you covered hapa hivi, you can walk here. Pizza Champ, tuko tu hapa along Kanduyi Bungoma Highway, unaweza tupata mahala hapa na utakuwa unapata pizza yako any flavor yenye unataka. Umesikia kuna beef na kuna pia chicken flavor. We are going for a short commercial break, but tukirudi tutakuwa tunazungumzia mengi kuhusiana na this business and the guy atakuwa anatuambia much about this business and more about pizza.
Ni Hustle Mtaani ndani ya Number One TV.
Ni Hustle Mtaani na Number One TV.
Yo, what's up people? This is your top notch Pure Flame Hype Man na niko ndani ya wale wawili designs manze, duka moja hatari sana hapa Kakamega, na huko ndani ya Hustle Mtaani kwenye Number One TV, au sio? Inakuwa ni noma tena sana. Thank you.
Kupa mpe akupao, kumpa asokupa, si kupa ni kutupa. Bila shaka unaposikia neno hustle, nini kinakujia akilini? Bila shaka Hustle Mtaani ni kipindi ambacho kiko hapa kuhakikisha kwamba hustle yako inajipa. Uwe mama mboga, mfanyibiashara, mkulima, msanii ama hata uwe mwanasiasa, kwani iko nini? Kwa kifupi, biashara yoyote legit ambayo inakuwezesha wewe kuweka kitu mezani itakuwa inaangaziwa hapa ndani ya Hustle Mtaani. Kila siku ya Jumatatu kuanzia mida ya saa 2:30 jioni itakuwa ni zamu ya Hustle Mtaani hapa ndani ya Number One TV. Jiunge nami Askofu Mkuu wa Hustle Ronald Sifuna, mtoto wa mama Mkristo, tuchape kazi kihasla. Kama rais ni hustler, sisi ni nani tusihustle? Hustle Mtaani, ipo siku itajipa. Thank you very much for keeping it Number One TV. This is Hustle Mtaani. Kumbuka I'm your host Ronnie Wamsif, mtoto wa mama Mkristo, na tuko hapa ndani ya Pizza Champ. Tunaendelea kupiga story na our brother hapa, anatuelezea tu mengi kuhusiana na this business. So bro, karibu to the second half of Hustle Mtaani. Labda nataka tu nikuulize kama unaweza tuelezea your menu, venye mna operate hapa ndani.
So for our menu, tuko na chicken mushroom, tuko na vegetable pizza, tuko na chicken barbecue, beef barbecue, something meaty, which is our house special. Then we have Mexican champ fiesta, Hawaiian chicken tikka, sweet and sour, Peri peri. Yeah. Then for our prices, we have real deal at 650. Then we have medium at 800 and the large one at 1,000 bob.
So you mean pia hizi pizza huwa zinakuwa na sizes, like ni kama tu mandazi, kuna mandazi ya 10, kuna ya mbao.
Yeah, but saa zetu ni inaitwa circumference ama sijui ndo diameter.
What's the procedure ya kutengeneza pizza? Like mtu unaanzaje up to ufike imekuwa hadi pizza, the final product?
Okay, after umeshaganda hiyo unga, ishakuwa ready, imesettle for a few minutes ama a few hours, then you cut out kiasi tu depending on the size yenye unatumia unapika. Then you roll it out, you space it. Tuko na spacers tuko tunatumianga, then unaiweka kwa screen, unaweka pizza sauce juu, then unafuatisha onions, then our toppings. Tuko na standard measurement ya toppings, but if you want extra toppings pia tunakuwekea. Then you add cheese. Pia ukitaka extra cheese pia tunakuwekea, but at an extra cost. Then tunaweka sauce, oregano, inaingia kwa oven. Yeah.
Umetaja about cheese. Mi hufikiria cheese is a different food on its own. Kumbe pia ni spice ya pizza.
Okay, cheese is a dairy product. Inatoka kwa maziwa tu, like kama vile ghee inatoka kwa maziwa, pia cheese inatoka kwa nini? Kwa maziwa.
Okay guys, ametueleza the process ama procedure ya kutengeneza pizza. I'm sorry we shall not show you the procedure kwa sababu tumefika kama tayari zimeshaandaliwa, but next time ametupromise tutakuja, atatupigia tuweze kuwaonyesha the procedure, venye wanaunda, venye wanatengeneza, kukanda unga and all the stuff zenye amesema wanaongeza. So like hapa ndani bro, hapa Pizza Champ venye mna work, uko peke yako ama kuna some other guys wenye mna work pamoja?
Okay, we have a team. First, there's our very beautiful cashier stroke receptionist. She has the most amazing smile in the business, in the hotel industry.
Yes.
Yeah.
Yeah, that's to kuvutia macustomers, ndio?
She's hospitable.
Yeah.
Yeah. You might go somewhere else, you find the receptionist is maybe hostile, maybe rude, but we happen to have to find the best one in the industry. Then we also have, in the kitchen we are two. We have my fellow chef. He's a nice guy as well. He's skilled in everything he does. Then we have our delivery.
So hebu kwanza hapo kwa delivery. So you mean mko na deliveries mnapeleka hadi mashinani?
Yeah. Then we deliver our products, all of them, within Bungoma town. That is free of charge. Then if you are farther away, then we always find a way to get the pizza to you.
Okay.
Yeah. The farthest we have delivered is, I think, Kitale.
Kitale.
Yeah.
So why this must be great bwana. Mna deliver hadi Kitale.
Yeah.
So that means bwana people believe in you.
Yeah, but for some place like Kitale, that one you have to incur some extra costs on the deliveries because of the distance.
Yes. Yeah.
Yeah.
Na maybe kama mimi I have maybe a wedding or a party and I want you maybe to do the zinaitwa outside catering. Do you offer the services too?
Okay, for the events, you can just place your order, for instance, like an hour or two before. Then we prepare them, then we deliver.
Yeah.
Yeah.
Okay. And maybe to make these some of the funny questions. Pizza inaweza tumika kama keki kwa harusi ama kwa birthday?
No, I don't think so, because in the Africans, mostly tumezoea for cakes and all and vitu kaa hizo.
Okay. But si ni snack pia ama?
Yeah, exactly, it's a snack. But sasa ukisema kama unatumia kwa birthday, like, okay, it can.
Yeah.
It depends with your perspective. You can do it if you want something unique.
Yes. Okay, na then bwana, no, this business most people hawaja venture into, especially these local towns kama maybe Bungoma huko ndani ndani. Like nyi mlikaa tu aje mkaamua msianze kitu kama kibanda tu kwa hoteli, Juu pizza unajua tunajua ni ya matajiri, watu kama mi ndio wanatumia pizza peke yetu. So nyi mliamuaje tu kuventure in this business yetu watu wengi wanaiogopa sana?
But I think hapo kwa mwenye amesema pizza ni matajiri, I don't think so. Okay, hii ni mentality watu wako nayo. Pizza ni anyone can eat pizza. Different ages, different ages, different age unaweza kula pizza. Depending tu na vile umeona. Kama itakufurahisha then ni sawa. Yeah.
So in this business, mtu akitaka kuanza this business unaweza hitaji capital kama ya ngapi hivi ndio uanze this pizza business?
Okay, you'll need a few stuff. For instance, storage, vile utaipika. Yeah, hizo ma machines too. You can get them online.
Okay, you as a Pizza Champ hapa Kanduyi, which challenges zenye huwa mna face in this business? Because kila business tunajua iko na its own challenges. Nyi mna face which challenges?
Ya kwanza ni hiyo, like watu wanaona pizza ni ya for the rich kids. Yeah. Hiyo ndo challenge kubwa. So mtu akiona, "Hey, pizza." Alafu pia unajua people are not familiar with it. Yeah. So ndo tunajaribu ku spread the word, tuone at least watu wako familiar nayo. Because most of the people wako afraid ku try something new. Kitu mtu hajai jaribu anaona, "Ah, ninunue alafu inishinde." Umeona? But unajua ni easy ukikuja, like the smallest we serve ni 650. Ukikuja utestio the smallest, the next time ikufurahishe, utarudi maybe unataka a bigger one. Yeah.
Na hii pizza nikinunua maybe mimi personally, niende nayo home, inafaa nikule the same day ama inaweza kaa for like life expectancy yake ni how long?
Okay, shida yani ya pizza ni hiyo cheese because unajua ni dairy product, ni kama tu maziwa. Yeah, so if hujai preserve vizuri ita go bad.
So inaenda hadi kama siku ngapi?
Okay, ukiweka maybe kwa fridge inaweza like unaweza kula the following day tena. Yeah.
So nataka tuzungumze na the other workers wenye wanafanya hapa. Tumeambiwa we have a lovely cashier hapa hivi, ako very welcoming, na pia tuko na kitchen guys hapa ndani. Nataka tu tupige story na wao kidogo, pia waweze kutueleza a few things about this business. So bado tuko hapa ndani ya Pizza Champ tunapiga story na wase wakula hapa ndani wanatupia story tamtamu about this business. So brother, welcome to Number One TV. Labda utueleze jina yako na kazi unafanya hapa Pizza Champ.
Thank you. Kwa majina naitwa Jimmy Derrick Omondi. Mimi ni chef hapa Pizza Champ. Yeah.
Omondi, Omera bwana. So like this business venye wewe unafanya hapa, umesema wewe ni mpishi, si ndio? Wewe ndio unakaranga zile vitu hapo ndani. Like how do you feel kukaa tu hapo kwa mashakura bwana zimekuzingira au feel like kuzionja kila time?
Hata kuzionja naye lazima uonje kwa sababu huwezi pea mtu kitu hujaonja. Utajuaje iko chumvi imefika? Unapata? Alafu pale kitchen ni kupenda tu kitu nafanya. Kama mi personally I love whatever I do kwa sababu naifanya na passion. Hata before nikuwe chef nilikuwa nikipika nyumbani. So actually nafanya kazi nikijibamba. That's why products quality and the best.
So like msee ni kama wenyewe unapenda this job very much. Like umefanya hii kazi for how long?
Mi mwenyewe kuajiriwa za uchef nimeifanya right now ni miaka 2. Lakini nayo kupika naye nimependa toka utotoni. Since ni kitu ambao madhe alinikuza nao na akanionyesha na nikaipenda passionately. Yeah. So mi napenda tu kupika.
Home wewe ndio ulikuwa unapika ama like ni kama hauna masisters ama wako walikuwa wadogo?
Sisters niko naye, lakini sa ule ambaye tuko naye kwa nyumba ule, mi ndo mkubwa wake. So by then ilibidi nijue kupika kwa sababu yeye alikuwa bado mless. Na madhe alikuwa na work, mzae naye alikuwa pia mtu wa away. So ilibidi mi ndo nigagaramika pale mtoi ashibe. Na ilibidi nikuwe skilled, nijue kupika. Na hapo sasa ndo nikapenda kupika na upishi ikawa part of me.
So far your experience in this job imekuwa vipi?
Hii job by the way iko perfect. Kwa job nishaipata zote, ndo job imekuwa fiti. It's kutengeneza pizza ni interesting. Si kitu, ni kazi ambayo nafanya Unafanya ukijibamba. Like hiyo process tu ya kutengeneza pizza mpaka uiweke pale kwa box ikuwe tayari. Actually the whole process is just interesting. Kwangu inakuwa interesting.
Okay.
Yeah.
Yeah. So thank you very much kwa kuongea Number One TV. Tunashukuru sana and have a nice time as you continue with your job.
Thank you.
Yeah, kwa hapa na another one ambaye tunataka azungumze nasi. So sister, mambo?
Niko poa.
Yeah, labda utueleze majina yako na job unafanya hapa Pizza Champ.
Kwa majina ni Sylvia.
Yes.
Mimi ni cashier hapa ndani.
Yeah.
Yana deal na maneno na pesa, kuongea na customer, hivyo hivyo.
Yeah. Okay. So like wewe venye unafanya hii kazi unafeel aje bana? Tukiangalia unakaa mdogo kidogo na kazi ya cashier unajua ni pesa bana. How do you manage hii kazi ya pesa?
Mimi ni mdogo, sijakataa, I'm very young.
Yes.
But when it comes to money, when you are doing business, you have to be very careful about that money.
Yes. Yeah.
Since if you mess around, then business you'll get a loss kwa hiyo business.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yes.
Yeah.
So like venye umekuwa kwa this job, what type of challenges ama zile zenye umepitia ukifanya hii kazi?
Challenges sometimes ni client ana order something, then
Yeah. Yeah.
like let's say hiyo pizza it takes 25 minutes, then kuna client mwenye anataka after asha order, anataka after 15 minutes ikuwe iko ready.
Yeah.
So unapata client anakupigia simu, anakugombanisha. That's one of the challenges. Challenge ingine maybe ni maneno na power, hizi vitu za kawaida tu.
Yeah, okay, za kawaida.
Like maybe hiyo pizza inatengenezwa kama stima iko, sometimes kunaweza kuwa na order na hiyo stima hakuna. So unaona, that's the challenge. Yeah.
So far how has been your experience kwa this job, like venye una interact na watu hivyo? Yeah.
This job is very interesting.
Yes.
Then you learn much about people, attitudes za watu kwa life, like you interact with so many people.
Yes. Yes.
Ukiwa hapa kwa counter, like kuna watu wako na attitude yenye iko sawa, kuna wenye wako na attitude like it's very different.
Yeah. Yeah.
Sometimes unaweza pata customer na si unaelewa?
Na anakukelelesha.
Anakukelelesha, kuna mwenye ako sawa.
Yes.
Yeah, that's it.
Yeah. Okay, thank you very much kwa kuongea na Number One TV. Tuna kuwelcome pia siku moja ututembelee huko.
Kuja kwa studio.
Yes. So, madam, thank you very much. This is Number One TV, this is Hustle Mtaani, na tumewatembelea hapa leo. Labda unaweza tuambia tu majina yako na ni kazi gani wewe unaifanya hapa Pizza Champ?
Kwa majina naitwa Ann Wanjala, but yeah, media naitwa Lucky Ray, wenye wananijua.
Yes. Yeah. Yeah.
Sa hapa na work kama delivery.
Yeah.
Delivery tunapeleka within Bungoma, but ikiwa mbali kidogo hapo tutagharamia kidogo.
Yes. Yeah. Yeah.
So delivery mostly tunafanya Bungoma mpaka tunafika mwisho ni Kibabii.
Yeah. Kibabii.
Kibabii. So kupita hapo charges zitakuwa za customer.
Yeah. Okay. So like wewe ndio uendesha ye ni motorbike ama ni nini mnatumia kudeliver?
Yeah, delivery meanwhile sahii tunatumia pikipiki na bado tuko na gari pia kwa wenye wako mbali sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So wewe ndio rider.
Yeah, mi ndo na nimetake hiyo position, mi delivery girl.
Okay. So wewe unafeel aje kuwork in this industry ya tuseme ni food industry?
Food industry siwezi sema ni mara ya kwanza kuwork.
Yeah.
Nimework for almost 2 years.
Yeah.
Na at least hiyo pia inakupea kuwa like unakuwa exposed, unakuja kuinteract na watu, alafu unajua vitu mingi pia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Na so sometimes like unajua hii biashara pia iko na challenges zake, si ndio? Ukifika maybe customer unajua wako different, umempelekea pizza umedeliver, then unafika huko anasema ah, sikutaka hii flavor, sikutaka hii size. How do you deal with them?
Okay, story kama hizo so far sijakutana nazo sahii.
Yeah.
Zote zenye tumekutana nazo maybe client akuweke adelay kukuja kuchukua order.
Yeah. Okay.
Yeah, of which hiyo unakaa tu unatulia tu unamgoja.
Unaelewa tu.
Yeah.
Yeah, so thank you very much kuongea na Number One TV. Na tunashukuru sana.
Thank you, thank you for keeping it Number One TV, na tuko back hapa ndani ya Pizza Champ. No pizza bwana, eh? One of the most chakula yenye kila mtu ana admire kukula in life. Ukikuwa tu kila mtu anasema nitaenda Nairobi nikule pizza, but right now we bring to you pizza here in Bungoma town, hapa around Kanduyi. Unaweza tu conduct hapa. By the way brother, unajua kuna mtu anatamani labda ameona this stuff then anatamani apate hii pizza. Maybe unaweza tuelezea your location venye mko located hapa Bungoma town?
Our location ni along Kanduyi Bungoma Road, next to Outlaws Lounge. Yeah.
Labda mmeandika jina hapo ama mtu anakuja tu apige simu?
Yeah, we have a very big banner hapo juu kwa roof. Imeandikwa Pizza Champ. Then pia ukitaka, kama unaona kufika ni ngumu, unaweza make phone call, uletewe delivery. Namba ya kupiga ni 0708 541 980. Yeah, 0708 541 980.
Na labda pia mko pale social media platforms ama lazima tu nipige simu?
Okay, for orders tuna prefer ku make the phone call inakuwa easier. Yeah.
Na hapa ndani nimeona bwana, mazingira inakaa tamu tu venye kumepaintiwa. Like mtu anaweza kuja hapa amue tu nipigie tu picha hapa Pizza Champ ama niunde ka clip kangu ka TikTok ka reel hivyo tu.
Ukikuja at least bora pia si una promote. As long as pia si facility yetu ina promote hustle yako TikTok, YouTube on all that, pia una promote yetu. Yeah.
So thank you very much kwa kuongea Number One TV, tunashukuru sana na tunawatakia tu kila laheri, ama labda kama kuna kitu ambacho unaweza ambia your clients ama your customers, wale wamekuwa loyal na wale wanataka maybe kuja kubuy hapa hivi.
Okay, for our customers tunawakaribisha sana hapa Pizza Champ. We are the best in town ikikuja ni pizza and burgers. Actually all our products are amazing. So tunawakaribisha sana hapa Pizza Champ. Tuesday and Friday karibuni pia tuko na offers ya buy one get one free when it comes to pizza. Ukinunua pizza ya 800 ama ya 1000, we give you another one free on Tuesdays and Fridays. Then on Saturdays tuko na offer sasa ya burger. You buy one burger, we give you one free. So karibuni sana, na wale bado hamjafika, sijui mnangoja nini? Fikeni.
So guys, thank you very much. Mmesikia kuna offers hapa ndani. Wewe unakaa pale nje tu unaenda kununua pizza very expensive, unaenda kwa hoteli kubwa unauziwa bei kali. Hapo kuna offers. So welcome hapa Pizza Champ Kanduyi, hapa along Kanduyi Bungoma Highway. So thank you very much bro for your time. Tunashukuru sana. Keep it real, keep it live, endelea kuchapa hustle. Thank you. Asante. Thank you very much kwa kuwa pamoja nasi. That was a very nice show. Tumekuwa hapa Pizza Champ na tumepiga story na wao wamekueleza all about pizza, everything about it, all about the food stuffs, na tutakuwa tunaendelea na wao for another day. Thank you very much for keeping it Number One TV. I've been your host Ronnie Wamsif, mtoto wa mama Mkristo. Kama kawaida tunasema hustle mtaani, ipo siku itajipa. Bye bye.